Unamfahamu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto? Anaitwa nani? Tamim Kambona. Hebu muelezee namna gani ambavyo mnamtumia nyinyi kama fursa hapa shuleni kwenu. Karibu.
Kwa kweli sisi tunamtumia vizuri kama fursa hapa shuleni kwetu. Kwa mfano, kuna bweni lile kule la advance. Yeye ndo amesaidia kwa mchango kwa kiasi kikubwa sana mchango wake kwenye nini? Kujenga lile bweni kule. Pia ametusaidia vitu mbalimbali hapa shuleni kama vifaa na vitu kama hivyo. Kiukweli anatusaidia sana shuleni kwetu.
Na vitu hivyo vinawarahisishia kwa kiwango gani kufikia yale malengo yenu tarajia?
Vinatusaidia kwa kiwango kikubwa kwa sababu kama vifaa vya maabara pia ametusaidia na yeye. Kwa mfano kwa wale wanaosoma sayansi hapa shuleni.
Uliposikia kwamba Kiteto Sekondari imefanya vizuri, wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri sana na ninashauri wanafunzi wenzangu wote tusome kwa bidii, tuwe kama dada zetu na kaka zetu.
Aha.
Mimi nimejisikia vizuri kupokea matokeo ya form 6 kwa sababu wamefanya vizuri, na mimi pia nimejenga ile confidence ya kusoma kwa bidii ili nipate matokeo mazuri kama dada zangu na kaka zangu.
Lakini kabla ya matokeo ulikuwa unajiandaje? Yaani ilikuwaje?
Ilikuwa nasoma lakini nilikuwa sisomi kwa bidii kabla ya kuyasikia matokeo.
Kiteto Sekondari ina fursa nyingi. Kwa mfano, wanafunzi wakifaulu, tunapata motisha mbalimbali kutoka kwa walimu wetu, tunajifunza masomo mbalimbali. Ni hivyo.
Sufuria keusi hivyo.
Na kasufuria keusi bundu house nifanyie hivyo.
Hebu nimuone. Akasema nimemaliza Kiteto Sekondari. Ndo nikajiuliza nikasema kule Kiteto yani shule tunavyo watu wanavyoichukulia ni poa, watu wanatoka Dar es Salaam wanakuja kusoma huko.
Wanatoka watu wa mbali.
Eh, so watu wanatoka Dar, wanatoka Morogoro, wanakuja kusomea huko. Ila sisi watoto wetu tunapeleka Arusha, wakija wanakuja na sifuri.
Eka wapi?
Kama kuna watu hapa wanapeleka watoto wao Arusha, anapeleka si wapi?
Wakati shule pa iko vizuri, yani hapo ndio medical siamini.
Wanapeleka wapi watoto wakija kwa wamefeli, wametumia gharama kubwa za kusomesha watoto.
Kwa hiyo mazingira kiujumla yana nafasi yake, kwa sababu kama miaka ya nyuma mwanafunzi alikuwa anatoka hapa zaidi ya kilomita 3 kwenda kuchota maji, lakini kwa kipindi hiki tuna maji yanayopatikana masaa yote. Kwa hiyo mazingira yenyewe yanaweza yakamfanya mwanafunzi akawa katika hali nzuri ya kusoma. Kwa hiyo yana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo niseme kipengele hicho ni cha muhimu, na ndio maana miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa yafanyike ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanajisomea vizuri ni pamoja na mazingira. Ndio maana unaweza ukaona hata masuala ya upandaji wa maua tunafanya ili angalau mazingira yaweze kuvutia mwanafunzi kusoma.
Tokea wadau wa elimu ambao wanaweza kutuunga mkono sisi kama vijana katika jumuiya zetu hizi, hususa Kiteto Sekondari, katika masuala ya vitabu, tunawakaribisha sana ili waweze kusaidia ufaulu wetu uendelee kuwa mzuri zaidi na zaidi.
Tunaomba pia walimu wetu wasichoke kutusaidia kwa sisi tunaoendelea na masomo kwa hapa shule ya Kiteto, waendelee kutufundisha kwa moyo, waendelee kutujali na kutusaidia kwa viwango vingine. Tunaamini matokeo ya mwakani yatakuwa ni mazuri zaidi ya hapa na tutapiga hatua kubwa zaidi.